Safari hatua ina mabonde na milima, panda ufike, jitahidi usirudi nyuma. Safari.
Hansi anaonekana mtu wa kawaida, nguo zake rahisi, maisha ya shida, kila siku yupo mtaani na mawazo.
Oya, diploma vipi? Fresh mwanangu, uko poa? Sasa sikia, sina muda wa kuzungumza sana hapa, tunaweza tukapoteza hii time, au sio? Mimi niko kwenye maisha yangu yale, si unajua? Sasa ule mchongo wa ile milioni 70 umeshaingia. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukacheza nao wale watu. Yani mimi wamenipigia simu, yani nimekuta call yao hapa. Wewe unachotakiwa ndani ya hizi dakika 20 hapa sasa hivi udili nao. Alafu kishapata zile document yote utanipigia mimi simu, alafu tutajua nini cha kufanya. Tusichelewe baba, mimi niko kwenye hizi harakati za huko mzee. Kwenye dili ya fedha ikibidi kufa mtu inabidi afe. Tuwekeze nguvu zozote tuhakikishe hilo dili tunafanikiwa. Babu. Of course nafikiri itakuwa sijui ni ofisini kwao ama ni vipi. Mimi nafikiri wewe wasiliana nao, alafu wewe utanijulisha mimi. Wakishakupa hizo document, mimi utanipigia, alafu tutajua nini cha kufanya.
Kuna mtu anaishi gizani,
Wewe ukishazipata nipigie simu.
kuna mtu anaishi mwangani,
Unajua namba ya kunipata.
lakini ni mtu mmoja, Hansi.
Sawa, haina shida mzee. Haina shida.
Hansi anaonekana mtu wa kawaida, nguo zake rahisi, maisha ya shida, kila siku yupo mtaani na mawazo, kazi yake kubwa ni kubeti tu acheze. Watu wanamuona kama maskini asiye na mwelekeo wa maisha.
Tayari utaniua mtoto, unajua wewe, yaani unajua mpaka unajua tena. Nikwambie kitu, hii ndo safari sasa. Haki ya Mungu, kama tuko safarini tumesafiri. Unajua tunakoishia hapa. Mimi natangaza ndoa.
Nikwambie kitu Kevin.
Niambie.
Kweli nimeamini una muda mrefu sana hujafanya mapenzi.
Kweli. Na kumbuka hata pale nilikwambia kwamba nilikuwa nisha give up ya mambo kitambo tu. Yes.
Yaani ulivyopanda tu
Ndio.
kimoja tu wazungu hao ukaomba kupumzika. Ulivyopanda tena. We Kevin wewe.
Ndio.
Utaniua.
Sisi kuoa. Sema tutaoana.
Maana nilikuwa hata sielewi dunia iko wapi.
Haki ya Mungu. Okay, sasa tumalizie basi. Mimi naenda cha sita, wewe unaenda cha ngapi?
Naona aibu.
Aibu ya nini bwana, niambie.
Cha sita.
Cha sita changu.
Cha nne.
Wewe chako cha nne.
Sekibuga, mbona umechanganya dunia hapo? Leo huyu.
Vipi, tunaweza kuingia?
Jamani, sijui niwaelezeje. Humu ndani hamna kitu chochote. Lakini naombeni jamani mnipe tu hiyo hela, mimi nina shida. Yaani mnavyoniona hapa sina msingi. Naombeni tu mnisaidie jamani, ndugu zanguni. Samahanini kwa usumbufu.
Ndani vitu hamna. Haya, hiyo hela tunakupeje? Akati ndani hakuna kitu hata kimoja.
Naona kabisa haipo serious huyu. Kwanza kama vitu hamna, yaani kuna vitu vingine tukatoa tukakupa mkopo. Mfano kitanda, redio, godoro. Tunaweza kukusaidia pia.
Vitu hivi ambavyo niliandikisha kama zamana ndio vitu vya kwangu ambavyo nimevitafuta mwenyewe kwa jasho langu. Lakini hicho kitanda, sijui godoro, kabati ni vya mume wangu. Nikisema nichukue hivi vitu niviandikishe, humu ndani leo nitakuwa silali. Utakuwa ugomvi, utakuwa ugomvi.
Naombeni tu mnielewe mimi nina shida, nisaidieni ndugu zangu. Mimi binadamu mwanamke mwenzenu. Mimi 2000 hainishindi kulipa marejesho. Tena mkinipa huo msingi nikafanya biashara nawapa 4000 na dabo kwa siku. Nisaidieni.
Sikiliza. Unajua umetupotezea muda eh? Tumefunga ofisi kwa ajili yako, kumbuka. Kama vipi, tupe hela usumbufu tuondoke.
Yaani nyinyi msichokijua hapa nina kodi ya miezi 8 nimelipa. Sasa mimi niache kodi yangu eti jamani dada kwa sababu ya 50,000 kweli hiyo mnaona nyinyi iko sawa? Mimi nipeni tu hiyo hela, nitawapa hela jamani. Nipeni nitarudisha marejesho. Kwani si kitu tu cha kuelewana? Naombeni mnisaidie mimi mwanamke mwenzenu. Mimi unavyoniona hapa mjasiriamali, kila biashara nafanya. Shoga zangu. Nipeni hiyo hela nitawafurahisha, nirejeshwe na nirudisha kama lilivyo.
Hey, stop. Tunaomba hela usumbufu. Tunachelewa.
Yeah, yeah. Safari, safari, safari. Yeah. Safari hatua ina mabonde na milima.
Halo.
Halo. Hii Seki uko wapi?
Niko nyumbani.
Shoga yangu naadhirika.
Unaadhirika?
Yaani watu wa mkopo wamekuja shoga yangu, shilingi 100 nyekundu sina, naadhirika leo mwenzio. Akichukua kitandiko changu sijui nitalala wapi.
Sasa Zai, fanya namna.
Nifanye namna gani shoga yangu? Sina hata kitu cha kuweka bondi kama unavyojua mwenzio. Basi hivyo si una simu yako hiyo kubwa kubwa, basi weka hata bondi. Kesho kutwa mimi nitairudisha hiyo hela, nitoe hapa aibu shoga yangu, nadhalilika.
Zai, simu.
Shoga yangu sasa tufanyaje? Nisaidie mwenzio.
Basi sawa, ngoja nakupigia dakika 5.
Ah, shoga yangu.
Baby. Vipi? Ni salama?
Sio rafiki yangu.
Umefanya nini? Kakutana na nini?
Sasa alikuwa anadaiwa. Wenyewe wamekuja kudai pesa yao na yeye pesa hana, kwa wanataka wachukue vitu vyake vya ndani.
Wanadai kiasi gani?
100,000.
Unajua hapa mimi sina keshi. Vipi tumtumie kwa njia ya simu?
Sawa.
Sawa, basi weka namba yake hapa. Tumtumie. Ngoja kidogo.
Yep.
Okay.
Huyo ndo Zai mizozo, kila siku matatizo. Huyo ndo Zai mizozo. Uswahilini kuna
Namtumia 115,000, si ndio?
Asante. Jina linakuja hilo hilo Zai.
Zai. Nimeona hapa Zai Mizozo. Haya. Oh. Mpigie basi muulize kama kapata.
Baby, simu yangu mimi haina salio.
Oh, sorry. Sijali, nimesahau tu, nitakuwekea credit. Mpigie basi kwa namba yangu hii. Yeah.
Zai.
Hello. Shoga.
Umeipata?
Nimeipata shoga yangu, asante. Si ndio hii jina Kevi? Asante shoga yangu, kwa kubariki eh.
Usijali udugu wangu.
Asante Bwana akupe madola.
Naya.
Akupe Tanzania shilingi.
Umeanza. Baadaye.
Haya.
Asante.
Vipi, ushajiandaa?
Mm.
Basi tunaweza tukaondoka.
Aya.
Sekibuga, mbona umechanganya dunia hapo? Leo huyu, kesho mwingine tena. Sekibuga, mikopo imekuwa tabia. Unaahidi kulipa lakini kimya kinafuata.
Mabinti.
Sekibuga, jina lako limejaa lawama, mapenzi kwako yamekuwa kama mchezo.
Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba, habari za asubuhi.
Salama.
Salama.
Mmekuja ofisini kwa kiherehere na vigeregere, mwenyekiti tusaidie, mwenyekiti tusaidie, hawa watu hivi. Mkishafanikiwa tu tayari hamrudi ofisini. Imekuwaje?
Ni kweli mwenyekiti, tunaomba radhi katika hilo. Unajua tuna watoto wako, mambo ni mengi sana.
Kwa mambo yakiwa mengi tena mengine anasimama.
Ndio hivyo, yani kama unavyojua na harakati zetu hivi. Hapa kwenye tumetoka kwenye hiyo nyumba hapo ya jirani. Kuna mtu amekuja kuchukua mkopo na amekimbia. Kwa hiyo yani hata hatuelewi. Na ametukimbia.
Hapa hapa kwangu.
Hey, fomu kama hizi hapa yani, hata hatuelewi tunafanyaje hapa.
Imekuwaje tena?
Sekibuga, jina lako linasikika kila kona. Leo uko huku, kesho tena uko kwa yule mwingine. Ahadi zako ni nyingi kuliko kweli wako. Moyo wako unachanganya kama upepo wa baharini. Unasema unatafuta maisha bora, lakini njia zako zimejaa giza. Mikopo imekuwa kama kivuli chako, unakopa huku unakopa kule bila mipaka. Watu wanajiuliza mwisho wako ni wapi, maana heshima imebaki historia. Kila siku stori mpya mitaani, jina lako limejaa mabishano kila mahali.
Poleni sana sana.
Asante.
Asante mwenyekiti.
Sasa mkishamalizana na mteja wenu, mrudi tena ofisini. Lakini kama mrudi tena ofisini, mimi nimekutana na huyo mteja wenu, haya itakuwaje? Nikianza kumlaumu wakati nyinyi mshamalizana naye.
Kwa kweli mwenyekiti, hapo tumekosea, tunaomba utuwie radhi. Ila kwa siku nyingine tutajitahidi. Yaani tutajitahidi sana, kwa hapa tumekosea.
Basi mjitahidi mfanye hivyo. Lingine mwe mnakumbuka fadhila. Uwe mnarudi pale kushukuru kwamba ile jambo limekwenda.
Sawa mwenyekiti, wala hata usijali.
Basi endeleeni na majukumu yenu. Mungu awabariki.
Na kwako pia.
Kwako pia.
Mikopo imekuwa kama kivuli chako, unakopa huku unakopa kule bila mipaka.
Vipi, mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Kuna message tu nimeipata hapa ndio inakuwa inanitia wasiwasi.
Kwamba
Mimi kuna sehemu nilienda kuchukua pesa nikafanyia biashara, lakini yote iliteketea katika ile biashara, nilifeli. Kwa hivyo wenyewe wamenitumia message wanataka hela yao, la sivyo watachukua vitu vyangu vya ndani, maana ndo dhamana.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanakudai kiasi gani?
160,000.
Sasa 160,000 huo ni mtaji au ni makorokocho ulikuwa unafanya? 160,000 kweli ni mtaji? 160,000 unakwenda kukopa 160,000 ufanye biashara, unakula humo humo, unaishi humo humo, kodi ya nyumba humo humo, 160,000 ya watu imeisha. Haya, vitu vya ndani sasa, imekuwa zamu ya vitu vya ndani. Anyway. Okay, sasa kwanza nakuona kichwani kama uko sawa. Kwa hiyo inanibidi kesho, kuna hela nitakupa. Kesho uende saloni ukaweke kichwa chako vizuri. Sawa? Alafu utanipigia simu, tutaenda huko kwenye hizo ofisi za watu wa nini. Au wana ofisi kweli hao?
Ehe.
Wana ofisi?
Yeah, yeah. Safari, safari, safari. Yeah.
Safari hatua ina mabonde na milima, Ufike, jitahidi usirudi nyuma. Safari, safari, hii ni safari, hii safari. Maji kupwa, maji kujaa, mapenzi yanarana kara.
Utakutana na usiyoyajua, safari hatua.
Dada na kaka penzini, maisha na mapenzi sirini.
Safari ni fumbo kwa nini? Yeah. Safari, safari, safari,
Maisha ni safari ndefu,
safari, hii safari.
Basi tutaelekea ofisini kwao au nikupe tu pesa wewe utawapelekea mwenyewe?
Mimi nataka tuende wote.
Haya, tutaenda. Nitakupigia simu, nitakupitia, lakini hakikisha kwamba umeenda saluni, umeweka kila kitu fresh, umepata dress za kutokea na nini hivyo. Afu utaniambia, sawa?
Asante.
Haya, lakini achana na mikopo hii ya rejareja. Hii mikopo kausha damu achana nayo. Sawa?
Sana nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndiyo babe.
Achana na mikopo rejareja. Mikopo rejareja ni mibaya. Ukitaka mkopo nenda benki. Hii mikopo ya mkono kwa mkono hii sio mikopo mizuri. Ndio pale umepewa 160,000, mtu anakuja kuchukua vitu vyako vya milioni 5, 6, afu bila hata kukuonea huruma. Copy? Okay. That's good. So we can go now, right?
Sawa. Nakupenda.
Kivuga, mbona umechanganya dunia hapo? Leo huyu, kesho mwingine tena.
Yeah, yeah.
Safari, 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 yeah.
Safari hatua ina mabonde na milima, panda ufike, jitahidi usirudi nyuma.
Safari, safari, hii ni safari, hii safari.
Maji kupwa, maji kujaa, mapenzi yanarana kara.
Utakutana na usiyoyajua, safari hatua.
Yeah, yeah.
Safari, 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 yeah.
Safari hatua ina mabonde na milima, panda ufike, jitahidi usirudi nyuma.
Safari, safari,